Uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko Jeyara kutoka JM News TV. Leo ninaye mwalimu wa soka, mchambuzi wa soka Abisai Steven Kachero.
Naam, ndio.
Kachero, mambo vipi?
Bana, mimi niko bomba kabisa.
Mimi bwana, leo nina swali moja la kikachero linawahusisha hawa vilabu vikubwa viwili, Simba na Yanga.
Sawa. Na Yanga.
Performance ya Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure tuseme imeua kabisa ule ubora wa Ibrahim Bacca na kijana wake Dickson Job. Tumeanza kuwasahau kwa performance ya Ismail Toure pamoja na Rushine De Reuck pale ndani ya Simba.
Ambacho naweza kukwambia, Ismail Olivier Toure, beki wa Simba, na yule Rushine De Reuck wameanza vizuri Simba.
Ndio.
Wameanza na taratibu wanaanza kuelewana na kuwapunguzia makosa Simba.
Vizuri Simba. Ndio.
Wanacheza vizuri. Lakini brother, kufananisha quality ya Rushine De Reuck na Toure na ile quality ambayo Dickson Job na Ibrahim Bacca wametoa ni kuwakosea heshima wale wakina Bacca na Job.
Kwa nini?
Kwanza wale walikuwa na muda mrefu wa kuprove performance. Huu msimu wa ligi wa Yanga wanachukua makombe manne ya ligi. Ukiondoa ile partnership ya Bakari na Job ambayo ilitangulia, then msimu ule wa pili akaingia Bacca, akapita Bacca Job, ikaja kuwa Bacca Bakari, baadaye ikasigina kabisa Bacca Job, Bacca Job, mpaka huu msimu wa nne, misimu mitatu wale watu wameprove mazito.
Ndio. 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 Job. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kila mtu kala tuzo pale beki bora wa ligi. Sasa Rushine na Toure wana tuzo kaka?
Bado.
Huenda watapata, hatujui, lakini bado hawana.
Ndio. Lakini kama wanatishia.
Lakini waangalie mchango wao kwenye kuelekea ubingwa. Hiyo misimu yote wameondoka kama best defense team, wao wakiwa pale na kumsaidia kipa wao kuchukua tuzo kasoro ule msimu ambao kipa Coastal Ley Matampi alichukua mbele ya Djigui Diarra.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka.
Coastal pale.
Kwa hiyo wale watu ukiondoa kitaifa, wale wanaume wawili, hebu watazame kimataifa walivyokuwa na bonda kwenye finali zile za CAF Confederation na top strikers. Angalia Job na Bacca walivyokuwa wanacheza michezo dhidi ya kina Mamelodi kwenye ile robo finali. Hebu rudi tena watazame walivyokuwa national team kuwania kufuzu kombe la dunia, kuwania kufuzu AFCON. Ile performance yao dhidi ya Serhou Guirassy top top. Angalia AFCON juzi, walikuwa wote.
Ndio.
Walivyojaribu kumstop mtu kama Victor Osimhen.
Ndio.
She, sio masiara, sio masiara.
Kina Ibrahim Diaz.
Kwa hiyo kwa hoja ya partnership kwamba mabeki wawili wakati wa Simba Ismail Olivier Toure na Rushine De Reuck, lakini performance yao ndio hii.
Pamoja na Rushine.
Sawa?
Ndio.
Bado haijawapa Simba ubingwa.
Ndio.
Bado haijawafikisha Simba finali CAF Champions League au Confederation. Hawa wenzao wameshafanya. Kwa hiyo tumewaona kwenye ubora wa hali ya juu sana, kitu gani wanaweza kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo kuwafananisha wakati Toure kaingia dirisha dogo January, leo tunazungumza Mei, miezi minne.
Ndio.
Hawezi kuwa na performance ya miezi minne ya kuwazidi wale ambao walikaa misimu minne.
Ndio.
Ni mbali. Ila sasa unachoweza wewe kutaka kuangalia ni wanatofautianaje kiuchezaji. Hiyo naweza nikakujibu. Kwa miezi minne hii ikatosha. Au na huo ubora ambao walikuwa nao kwa nyuma.
Ndio. Mwalimu, hapo hapo kabla hujanijibu hiyo ya utofauti wao, nimekuuliza swali hilo kwa mantiki moja. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua ndani ya kikosi cha Simba, mara nyingi wanakuwa na, ukiacha utawala wa Sergio Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni ndani ya kikosi cha Simba, misimu hii ambayo hawajawahi kutoa ubingwa, wanakuwa na beki mmoja bora alafu mwingine kuna wakati kama wenyewe wana Simba waamini. Lakini hii ya sasa hivi alicheza Che Malone na Inonga.
Alikuwa Che Malone na Inonga Baka.
Kuna wakati wakasema Che Malone back pass anatuuza sana.
Akatoka Inonga.
Mara akatoka Inonga Akaingia Hamza na Chemalon ya akaingia ndani ya kikosi cha Simba kuchukua nafasi.
Akaingia Hamza. na Shemalon wakaenda, wakaingia Chamou Karaboue kuchukua nafasi pale.
Lakini ni kama sehemu moja panaonekana wanakuwa bora, lakini sehemu nyingine wanakuwa hawapo ubora. Lakini hawa wawili ambao wameingia msimu huu, mmoja akianza na timu msimu, lakini mwingine akiingia katikati ya msimu, ni kama wana Simba ama mashabiki wa soka wanaridhika kwamba kuna wakati akipitwa Ismail Toure unaona Rushine anasahihisha, lakini akipitwa Rushine Ismail Toure anasahihisha.
Rushine amefika.
Hiki watu kinawafanya ama wanaamini kwamba ule wakati ambao tulikuwa tunaimba sana Job Baka, sasa hivi ni wakati wa kuimba sana hawa miamba miwili.
Ndio maana akasema ukitaka kuangalia wanatofautianaje kuna uimara wao na mapungufu, hilo linajadilika.
Ndio.
Kwa mfano ukisema basi ngoja nikupe nafasi kati ya Ismail Toure na Rushine De Reuck, unadhani nani tumfananishe na Baka na nani tumfananishe na Job? Ili nikujibie swali lako.
Twende kulingana na position zao, namba 5 na namba 4, sababu kuna wakati
Mpira wa siku hizi ngumu kumjua mtu namba 4 ngumu.
basi tuangalie kwa sehemu wanazocheza. Rushine De Reuck anacheza kushoto pamoja anamsaidia sana sana Dickson Kibabage. Kulia anacheza Ismail Toure. Mara nyingi huwa anamsaidia Shomari Kapombe, japokuwa mechi za hivi karibuni anamsaidia bwana mdogo David Kamet Duchu.
David Duchu,
Huku Dar es Salaam Young Africa kushoto anacheza Ibrahim Bacca.
Kwa sababu ya mguu wake.
Kulia anacheza Dickson Job.
Kwa hiyo Jobu na Toure, Baka na Rushine.
Job na Toure, Rushine,
Aha. Kwa nataka uje hapo, pande hapo.
Ni pande hapo.
Wataje hapo. Tuanze na Toure na Job. Mipira ya juu Ismail Olivier Toure ana faida ya kimo na anaenda hewani kuliko Job.
Ndio.
Hiyo ya kwanza Toure anachukua. Beki utampima kwenye 1v1 akiwa na striker hapa.
Ndio.
Au ikitokea yule winga anashambulia kwa counter anakutana na beki wakati huyu mwenye kasi. Nani ambaye ana charge haraka kumstop huyu? Asipite hapa kwenye 1v1. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kati ya Ismail Toure na Dickson Job.
Na Dickson.
Kwa muda ambao nimemuona Job, si mara nyingi anakuwa exposed. Yaani Job si mara nyingi utamkuta kule winga kaenda kumsaidia beki mbili afu akakutana na mtu kule.
Fullback.
Labda acheze namba 2.
Ndio.
Na amekuwa si mzuri kwa sababu hana hiyo kasi. Ila Job ukimkuta hapa ndani kwenye hatua chache anakaba vizuri kuliko Toure.
Ndio.
Ila Toure mimi nimemuona akiwa exposed, akikutana na winga mwenye kasi, ana kasi nzuri kuliko Job.
Ndio.
Na anakaba hiyo nzuri kuliko Job.
Ndio.
Mfano mzuri hata hiyo dabi kuna mpira alikutwa, alipitwa kabisa hatua moja mbele. Yeye akakimbia akakimbia akafanya tackling.
Ndio.
Kwa Job pale kufika inakuwa sio rahisi. Ila Job hapa upiti, unapita yeye mpira unabaki. Ni kwenye ile usawa wa kumkaba yeye akiwa mbele. Ila sio akiwa upande kama ile ya Toure. Hiyo nimeona ni muhimu nikueleze. Yaani Job umkuti, lugha gani nitumie nikwambie. Sie beki anayehama sana kutoka katikati kwenda kule kulia mpaka akutane na hizo 1v1.
Kwenda pembeni. Ndio.
Ila za hapa katikati kwa sababu anakutana na striker kwenye umbali, kwenye ukaribu, amekuwa mzuri kustop kuliko Toure kwa sababu ni mepesi na ana timing nzuri.
Ndio.
Ila Toure ukimkuta kule wide kwa sababu anakimbia kuliko Job na ana miguu mirefu, ni mzuri kuliko Job.
Sana. Ndio.
Kwa akipitwa tu mara moja na recover na tackling anautoa mpira.
Ndio.
Hapo wana banana kwa sababu sifa tu zinatofautiana, ila yote ni 1v1.
Ndio.
Kingine twende kwenye kuanzisha mashambulizi from the back.
Ndio.
Nani anapiga pasi vizuri za pembeni, za katikati au ndefu?
Ndio.
Job apigi nyingi.
Ndio.
Ila anazozipiga nyingi sahihi. Atampa beki mwenzie, atampa beki wa kulia, atampa beki wa kushoto, atamwachia kiungo namba 6, amemaliza.
Ndio.
Job umkuti anachukua mpira anampigia namba 9. Umkuti anakokota sana mpaka kwa namba 6, afa anamwachia kiungo namba 8 aondoke.
Ndio.
Ila Toure hiyo anafanya.
Ndio.
Ila sana yake haivutii machoni. Atachukua mpira wa kwanza, anampita mtu wa kwanza, anampita wa pili, anaachia pasi, kashafika katikati.
Anaachia. Ndio.
Kafanya hivyo dhidi ya Yanga mechi ya Muungano finali. Kafanya hivyo dhidi ya Kariakoo Derby hiyo.
Ndio.
Isamuyo tulimuona, kafanya hivyo dhidi ya JKT, kafanya hivyo dhidi ya Mashujaa.
Mitatu.
Unaona, kumbe huyu anafanya hivi. Kwa hiyo anafanya yeye kuliko Job. Kitu gani kimebaki? Interception. Job kiboko interception kuliko Ismail Toure.
Ismail Toure.
Kwa sababu ana read sana mind kwamba hii pasi huenda itaenda pale. Ikienda pale
Itapigwa pale.
Nikisipofika nitapitwa. Sasa ili nisipitwe, wakati pasi inatoka nishajua inaelekea wapi, mimi nifike kwa mtu ninyoshe mguu kabla hajauchukua.
Ndio.
Ndio hiyo kuingilia mpira tunasema, ndio Kiswahili cha interception. Lakini Toure anataka upasiwe kwanza, uanze kumkokota, ukimbie tu akuzuie. Sasa sio mara zote anafanikiwa.
Ndio.
Ila Job nyingi akiintercept amefika kwa sababu ya Kwa hiyo mipira hewani ni Toure.
Yeah. Ndio.
From the back ni Toure.
Ndio.
1v1 wamefanana.
Ndio.
Interception ni Job.
Job. Kwa hiyo 2-1.
Kwenye haya matukio ambayo tumeangalia.
Ndio.
Cha mwisho kwenye kufunga. Kati ya Job na Toure tokea tumewajua nani anafunga sana. Job ana muda mwingi sana hapa nchini, lakini ana matukio machache zaidi ya Silver Strikers. Goli moja la ligi amepotea. Lakini Toure nadhani ameshafunga mawili kama sio matatu.
Anafunga.
Anafunga matatu, eh?
Yeah, anafunga.
So yeye anafunga kuliko Job.
Kuliko Job.
Kwa hiyo hivyo ndio tunavyotazama.
Tukirudi huku.
Twende kwa Rushine De Reuck na Ibrahim Bacca. Se Bacca 1v1 kiboko che. Yaani uko na striker karibu. Ibrahim Bacca anakaba kuliko Rushine.
Ndio.
Rushine utamuona kwenye tackling baada ya kuwa amepitwa hatua moja. Anakuja na recover hiyo.
Ndio.
Lakini Ibrahim kabla ya kuenda kwenye tackling anakaba vizuri kuliko Rushine.
Ndio.
Lakini Ibrahim pia kwenye hizo tackling naye anazipiga. Japo za Rushine ni clean na ni zile ambazo ni almost goli. Sio, umeelewa?
Ndio.
Bacca anaweza akapiga tackling hata huko mbali.
Ndio.
Lakini Rushine anapiga tackling inakuwa bonge la save of the day kuliko ya Ibrahim.
Ndio.
Kapitwa hatua ya kwanza, striker ana seti mpira. Rushine bado yuko nyuma, mnamuona hatua moja.
Ndio.
Yule striker anaangalia, ngoja nifunge pale, ndo ninavyopiga hivi.
Ana save.
Pop, amesave. Kipa alishakubali.
Ndio.
Ibrahim hakupi sana matukio yake kwa sababu si rahisi wewe umpite afu muache.
Ndio.
Ila mara nyingi ana stop mpira, wewe ndo unapita. Kwa hiyo kwenye tackle mimi nitaondoka na Rushine.
Ndio.
Kwenye 1v1 naondoka na Bacca. Mipira ya 1 naondoka na Rushine kuliko Ibrahim. Pass from the back naondoka na Rushine kuliko Ibrahim.
Ndio.
Kufunga. Kufunga hapa wanaweza kukaribiana. Msimu uliopita Bacca alifunga magoli 4 nadhani ya ligi.
Bacca alifunga. Mpaka akasema nataka kiatu.
Akawa na post anasema nataka kiatu.
Nataka kiatu.
Msimu huu kidogo mambo yamemkataa. Lakini huu ndo msimu ambao Rushine anafunga funga. Nadhani kwenye ligi ana magoli matatu hivi.
Ndio, ana matatu.
Ana matatu.
Matatu.
Kuna alifunga na Namungo, alifunga na Fountain, Alifunga na penalty mechi ya Prisons.
Mwanzoni alifunga sana.
Nadhani ana 4 kama sio matatu. Sasa kwa sababu kwa hoja performance, sasa hivi anayefunga sana ni Rushine.
Ndio, kuliko
Ila msimu uliopita Bacca alifunga sana. Kwa hiyo hapa naondoka na kwamba wote wanafunga.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kufunga wamefanana. Kwa sababu nimeweka hiyo doubt kwa sababu huu msimu anaweza kaishia matatu Rushine.
Ndio.
Au anaweza kazidi. Akifika kwenye 6 hiyo itakuwa too much.
Ndio.
Nitasema hiyo imezidi sana. Lakini kwa muda uliopo na hapa wote sawa kwenye ufungaji. Ibrahim alifunga sana msimu uliopita kwa hoja ya beki. Kitu gani? Interception. Rushine ana intercept.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Ana intercept yuko vizuri kuliko Ibrahim. Kingine nini kimebaki? Cha ziada ambacho kinamtofautisha haraka Bacca na Rushine.
Ndio.
Composure.
Utulivu.
Utulivu. Na Toure na Job kinachotofautisha pia composure. Huyu Job ana composure sana.
Ndio.
Kuna tiki yake nyingine nampa. Alafu Rushine na Ibrahim, Rushine ana composure, hata akienda kucheza mpira anatoka clean sana. Decision yake iko clean, lakini Ibrahim anapenda zile vurugu mechi na kuna muda anahatarisha hata usalama wa mchezaji mwingine.
Ndio.
Kwa kuwa rough. Pandisha mguu, piga kiwiko, mpira na mguu wake, unajua zile.
Fika. Wanasema beki
Kuna muda zinawapa fouls Yanga na zinawagharimu kwa nafasi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyowatofautisha. Sasa hilo ndio ulikuwa unataka wewe. Sasa kwenye kuchagua ndio nikuulize wewe. Sasa baada ya mimi kufanya hiyo tathmini.
Ndio.
Basi tunaongea wote.
Ndio.
Rushine na Bacca. Muondoka na nani hapo?
Katika pointi ambazo umezitoa Mwalimu ABISSAY, nyingi nimeziona zinaenda kwa Rushine, nyingi zinaenda kwa Ismail Toure, lakini baadhi zipo zinaenda kwa Job. Kwa muono wangu mimi naenda kama pointi zako ulivyoelezea. Sasa
Mimi sijasema uende kwa kulingana na nani. Mimi nataka na wewe nikusikie kwa unavyotazama.
Na mimi ninavyotazama nina pointi zile zile ulizonipa kama na mimi nilikuwa ninazo mule mule.
Mule mule.
Sasa mwalimu
Sasa kuna hiyo ya mmoja mmoja, alafu kuna wale wakicheza wote.
Ndio.
Sasa combination ya Job na Baka ni kiboko. Kwa sababu nimeiona muda mrefu sana.
Ndio.
Na imeprove kwenye challenge nyingi. Combination ya Ismail Toure na Rushine ndio inaanza kukolea. Bado ina mengi ya kutuonesha.
Kwa hiyo tuipe muda.
Japo kwa msimu huu imeonyesha inafanya vizuri.
Tuipe muda.
Yanga wamefungwa magoli 8, Simba wamefungwa magoli 9.
Ndio.
Ili goli moja aliongei sana utofauti.
Ndio.
Ingekuwa 8-2 tungeona magoli 6 haya yamezidi. Na wakati mwingine defending mabeki wakati peke yake haitoshi, japo wao ndio wanafanya kazi kubwa.
Ndio.
Kuna muda wao wanapitwa, lakini kuna saves zinafanyika huko za kipa.
Ndio.
Au kuna muda wanapitwa, striker hana uwezo, anapiga nje.
Ndio.
Yakikuwa magoli anagongesha mwamba, lakini kwa wanachokifanya ni rahisi sana msimu huu kusema Toure na Rushine wanafanya vizuri kuliko Bakari na Baka, kuliko Baka na walivyoanza na Job. Hiyo nadhani iko wazi.
Ndio. Mwalimu, hapo hapo tukiwa tunamalizia, ni wana Simba, tunarejea hapo hapo katika kikosi cha Simba. Tuseme kwamba sasa ile mizizi, kwa sababu timu nzuri inaanzia nyuma. Tuseme nyuma kwa Simba hapana shaka, unakubaliana nao hiyo? Safu yao wale wawili namba 5 na namba 4, shida tena hakuna.
Au ukifanisha na Simba ambayo ilitoka.
Kwa wao sasa wenye Simba iliyotoka.
Shamu alikuwa na shida ya kasi. Ya shida ya kukosa kasi, maana kuwa na kasi sio shida kwenye Kiswahili.
Ndio.
Chamou Karaboue shida yake ilikuwa hana kasi inayohitajika.
Ndio.
Moja.
Ndio.
Pili, hana wepesi uliokuwa unahitajika. Mechi ambayo nakumbuka ilimuexpose sana ni mechi ya Azam na Simba ile ya 2.
Ndio.
Simba alifungwa 2, nadhani 2-0.
Ndio.
Pasi ya Sadun Kitambala, pasi ya Sadun Idinado. Kuna muda alikimbizwa Chamou Karaboue mpaka kana kimbia na kichwa lakini afiki.
Ndio.
Akawa hayuko very exposed. Kwa ile mechi walivyofungwa Simba walichukia sana. Ile naona ndio ilimsagia kunguni. Wakamtoa.
Ndio.
Kwa hiyo Toure sasa hivi ana kasi kuliko
Ndio. Alivyokuwa Chamou Karaboue.
Chamou. Kwa hiyo pale wametibu.
Tatizo hilo.
Hamza hakuwa na hiyo kasi, hakuwa na iko kimo, lakini alikuwa na pasi za mguu.
Ndio.
Ila alikuwa na hayo mapungufu ambayo alikuwa anajaribu kuzibwa na Shefondo. Shefondo alikuwa na makosa mengi
Back pass.
binafsi. Lakini Rushine ametibu. Hajafungisha nadhani.
Ndio.
Kwa kwamba back pass kama Shefondo au hapa anatakiwa kukaba akafanya uzembe sio akafunga, sijaiona.
Ndio.
Kwa hiyo na pale ametibu, na ndio maana nakwambia ukifanisha Simba ile na hii hapa nyuma kule kwenye mabeki wakati wako sawa. Issue itakuja tu kwa kipa. Kipa kwanza kimo chake naona sio kama cha Kamara wala yule Ayub Lakred ndio kwa golie kabisa. Kasari anapata shida sana kwenye cross za kuania, hususan watu wakiwepo pale.
Ndio.
Yani kaka, kama ukikaa ukitulia, hebu chukua ile mechi ya Petro Atletico di Luanda ya Angola dhidi ya Simba.
De Rwanda. Ndio.
Yesu wangu. Yaani utamuona kipa anapata tabu.
Ya kwanza, ya pili. Ya kwanza, ya pili.
Ya Angola kule.
Ya Angola.
Yes. Yaani utaona kipa alikuwa anapata tabu. Walitoka moja moja nadhani.
Moja moja.
Alikuja alifunga Aura.
Anicet Oura.
Goli lao lilipigwa ndefu hivi, Shomari akakimbizwa na Diarra nadhani akafungwa. Yaani alikuwa anapata taabu.
Ndio.
Akasema this is a challenge kwa goalkeeper. Kwa hiyo hata kutoka kufanya high claim umuoni akiwa na huo uwezo. Ila hapa nieleweke. Kuna cross inapigwa iko usawa wa kipa, anaenda kuidaka bila kuiwania na mtu.
Ndio. Ndio.
Ndio hizo anadaka afu anaanguka nazo. Amedaka kama nyani.
Za ujiko zile.
Alafu kuna crosses zinapigwa watu wapo hapa. Wewe upate clear angle. Lakini ukishaona mpira ule Unatoka kwa mahesabu, unaruka na striker, unaenda unaupata.
Ndio.
Piga ngumi au unautoa. Si ndio hivyo?
Ndio.
Hiyo ndio nayoongelea ambayo inampa tabu.
Inampa tabu Kasari.
Inampa tabu Kasari.
Lakini bado hajaondoka Kamara, yupo pale Msimbazi.
Na Kasari pia nyingine, wepesi tu wa kufanya stretching kutoka hapa kwenda hapa kutokana na anavyomuona bado.
Mwili ule.
Lakini pia changamoto yake nyingine mguuni. Tena hapa ndo kuna pressure anazipokea, anafanya makosa.
Ndio.
Kutoa pasi ambazo hazina macho. Akipokea pasi anatumia sekunde kadhaa kuseti, kuangalia anapiga wapi. Mtu akikaribia tu anaona nisifanye makosa, anaubutua. Si ndio?
Ndio.
Lakini Pinpin alikuwa mwamba kwenye maeneo hayo.
Mimi mwalimu ni
Na mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, Kamara kwa makosa alikuwa akiyafanya na Kasari, wote ningewapisha, ningetafuta goalkeeper mwingine wa quality zaidi ambaye hana hizo changamoto kama walizokuwa nazo hawa.
na Kasari Kwa mwalimu Mwalimu ABISSAY, unaamini kwamba Simba magolikipa wote waliokuwepo wale akiwemo Kasari hawahitajiki kuwepo?
Na Kamara Atakiwa kuna kimataifa mmoja sana saidiana na nani Yakubu.
Ndio. Akiwepo na Yakubu.
Yakubu akipona. Ongezeko zuri kwao. Kipa mzuri.
Kwa hiyo Kasari Kamara, Nani abaki kwa mtazamo?
na Kamara.
Kama unaamua mmoja, unaamua mmoja abaki.
Kwa mimi ni wote hawabaki.
Kwa nini sasa? Katika Kamara miongoni mwa watu ambao wamefikisha Simba fainali msimu uliomalizika kwa sevu za maajabu, tuliona hapa kina Patience ya Maburulu.
Sasa Kamara ni bora zaidi ya pale. Lakini hayuko tayari kuonesha ubora. Wewe utaweza kukaa na kipa hivyo?
Kipa wa namna hiyo?
Kamara ni bora kuliko huyu mlimuona nyie msimu uliopita.
Kwamba kwa hiyo maana yake
Kipa aliongoza kwa saves mpaka finali. Nadhani 30 zile.
Ndio.
Lakini kwenye ligi yetu alikuwa na makosa ambayo yalichangia kuigharimu Simba kukosa ubingwa kwa utofauti wa zile alama 4 kuruhusu magoli yale. Walifunga magoli 13. Kwa study niliyoifanya magoli mpaka 7-9 yalikuwa ni ya kwake mwenyewe, ambayo ni alama nyingi wamedrop kuzidi hizo 4 ambazo Simba angeweza kuzilinda.
Ndio. Ya Kamara. Wamezipoteza.
Sasa kama ni kubaki, angeweza kuonyesha uwezo zaidi ya huo, kwa sababu kuna makosa kipa anafungwa kwa sababu ya ugeni wa ligi.
Ndio.
Labda viwanja vyetu mpira unadunda vibaya, utasema huyu kipa mgeni ata master.
Ndio.
Lakini kuna yale makosa ya kufuata cross nje kurudisha ndani, yale hayahitaji ligi uzoe kaka.
Au ile unatuliza inapita ile ya Fountain
Yes, ile irudishiwa na Chasambi.
na Chasambi.
Yes, makosa kama yale hayahitaji ligi.
Mimi mwalimu nikushukuru.
Shukrani sana.